Leo nimesimama straight. Hivi karibuni nitakuwa old man. Mwingine ameniuliza, "Pastor, ukitoka hapa unaenda wapi? Tanzania. Ukitoka unaenda wapi? Machakos. Ukitoka unaenda wapi? Kampala." Akaniuliza kwa nini? Ni huyu. Nikamwambia I'm now 45. Yeye ako 39. Nikamwambia kitambo muende uchaguzi nitakuwa 50. Running against time. Ili wale walionipangia mabaya wanikute nikiwa niko upande wa Yesu na nimefanikiwa. Leo mtu wa Mungu ufunguliwe. Kilichoko ndani yako kingolewe. Hata kama mwenyewe ataenda hasara, maisha yako yaanze leo. Leo. Sikufichi. Kuna wanaume tuko hapa na tunalea watoto wa watu na wake za watu. Kama unajua ni kweli sema amen. Mwangalie mwanaume kwa sura, muulize nani alikuroga ndugu we. Na akitoka kazi anaenda kwa huyo mwanamke, anamuita hani. Watoto wanateseka, mke anateseka. Huwa anasema, unakuta mke wa mtu anauza mboga kwa kichwa. Ya leo, ya leo, mboga freshi, mchicha, mchicha, mchicha. Akifika Kongowea sehemu za shauri yako anajua kuna wabaluya huko, mrenda, mrenda, na ana mrenda, ili angalau utoke nje. Na ni mke wa mtu aliolewa, bwanake amechukuliwa na irizi. Kila mtu anayekutesa na irizi apigwe na radi ya nguvu za Mungu wewe. Shout yes! Kuna watu hawajapanga kutoka kwa nyumba zao, lakini maroho waliotupiwa, maroho ya kukataliwa. Wewe unafikiria umepata mume wa pili, na kuuliza swali, nini ilifanyika kwa ndoa yako ya kwanza? Uliyemuita hani, uliyemuita switi, uliyemuita peremende. Hata yule binti anaitwa Akothee, aliyekuwa anaitwa president wa single mothers, ameolewa. Wewe pia uolewe kwa jina la Yesu Kristo. Kama rais ameolewa, cabinet secretaries na CAS pamoja na wafanyikazi wote wa serikali wote waolewe. Hey! Niliona nikafurahi, nikasema ikiwa president wa single mothers ameolewa, all single mothers wapate roho ya ndoa. Yesu ni mzuri Kenya, Yesu ni mzuri. Hey! Yesu ni mzuri. Yesu ni mzuri. Ikianzia huko hakuna mtu atachezea ndoa yako. Nitakuombea for free. Utaolewa tena kwa for free. Unaona vile mwingine ananiangalia, huyu anasema nini? Utapigiwa simu na utaenda kwa lazima kwa jina la Yesu. Swali ninakuuliza, anayekuita baby ako na mkewe na watoto wake na maisha yake, utachezewa hadi lini? Maandiko yanasema alitupiwa roho kwa faida ya wakuu wake. Nani amekupa roho ya kukutesa kwa faida yake? Ezekiel, I don't care. I love him. You love who, my sister? You love who, my brother? Kuna mtu anakutumia tangia jue unafanya pot, mifuko yako inatoboka. Angalia sura vizuri, huyu mwanamke ni mzee. Rudi kwa ndoa yako.